Jesus. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naamini wiki yako imeanza vizuri. Yes. Nasukumwa kumfariji mtu mmoja, wawili, watatu. Pengine unapita katika mambo magumu na hauelewi inakuwaje, what's the way out, utapata msaada wapi? Tunatumaini kutoka katika maandiko na Roho Mtakatifu atatusaidia. Yes, basi tutasoma maandiko kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Dear Holy Spirit, welcome. Open our spiritual understanding, our spiritual eyes, and help us to understand the scriptures. In the name of Jesus we pray. Amen. Sawa. Maandiko yanasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu, ili uzima wa Yesu nao udhihirike katika miili yetu. Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, lakini pia zimejaa taabu na mateso. Na mahali kwingine maandiko yanasema, nadhani ni kitabu cha Luka 17, ya kwamba makwazo hayana budi kuja. Yes, ni kawaida ya mwanadamu, lakini katika yote Mungu hutufanyia na mlango wa kutokea, lakini pia tutajaribiwa tusivyoweza kubeba. Kwa hiyo maisha yana mambo mengi. Yeah, unamwona mtu anatembea and they look fine, lakini deep down you do not know what they are really going through. Anaweza akawa hapitii kile unachopitia wewe na ukaona kwamba ni nafuu, lakini na yeye kuna kitu anapita na anaona kwamba bora ingekuwa labda hata kitu kingine, lakini sio hiki. Kwa kila mtu ana jambo lake, ana gumu lake, ana kitu anapitia. Yes. Au watakuwa sawa leo, lakini huwezi kujua kesho, what's coming tomorrow. Siombei mabaya, lakini this is life and things happens. Au anaweza akawa amerecover leo, lakini haujui huko nyuma ameshinda vitu gani. Maisha yanarusha, they keep throwing things to us. Lakini tunatumaini maandiko ya leo yanatuambia kwamba pande zote twadhikika, yaani pande zote twadhikika, lakini hatusongwi, bali hatusongwi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema like we are hard pressed down, yani kana kwamba tunakandamizwa. Ukigeuka huku, oh, umekandamizwa. Ukigeuka huku punch, ukigeuka huku punch, yani unakandamizwa chini. Lakini maandiko yanasema kwamba pamoja na kwamba tunakandamizwa hivyo, pamoja na kwamba kila mahali, kila unapogeuka unadhikika, bali hatusongwi. Biblia ya Kiingereza inasema we are not crushed. Unajua, you Are being crushed, hard pressed from all sides, but you are not crushed. Yani kama mtu anaponda kokoto zile, ya. Kwa hiyo unatarajia ile kokoto itabomoka, itakuwa unga, itakuwa chembe chembe, lakini neno la Mungu kwa wale ambao wamemtumainia linasema kwamba pamoja na kwamba tunapondwa namna hiyo, we are not crushed. We are not crushed. Hatusongwi. Yes. Mambo ni mengi na nini, yani kama mche unaota, And then magugu like everywhere, lakini hatusongwi. Yani hivyo vitu vyote havikusongi. Na anasema twaona shaka bali hatukati tamaa. It's true, unamwamini Mungu kwa jambo fulani, au umeona mambo fulani magumu, unaona shaka, Na mazingira yanakwambia like it's out of control, you should be giving up. Lakini neno la Mungu linasema pamoja na kwamba hivyo, pamoja na kwamba tunaona shaka, hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Yaani unashangaa mtu pamoja na mambo magumu anayopitia, lakini bado ana nguvu ya kuendelea mbele, hakati tamaa, ana furaha, ana amani, ana nguvu, ana ujasiri. Hiyo ni nguvu ya neno la Mungu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Anaendelea kusema kwamba twaudhiwa bali hatuachwi. Biblia ya Kiingereza inaongeza, inasema kwamba we are hunted down, yani kwamba watu wanakuudhi, watu wanatafuta tu kukusonga, kukuwinda. Lakini maandiko yanasema kwamba hatuachwi, yani kwamba Mungu hatuachi peke yetu, yuko pamoja na sisi hata katika bonde la uvuli wa mauti. Mungu yuko pamoja na sisi. Tunatupwa chini bali hatuangamizwi. Hapa ninapata image ya mabondia wanapokuwa wanapigana. Zile punches nyingine zinakuwa very strong man, and yani unajikuta tu ni kama unaanguka chini, yani ni kana kwamba you are losing the battle. Lakini ghafla unakuja kuona yule ambaye alionekana kwamba anapoteza, yani hawezi tena kabisa, unashangaa kasimama na anaanza kurudisha zile punches, eh? Na anaibuka kuwa mshindi. Ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu, ya kwamba pamoja na kwamba tunatupwa chini, unaonekana sio kitu, maisha yanaonekana kuwa sio fair, ni kama wanasema yanakufanya kuwa kama taka hivi ya, lakini maandiko yanasema hatuangamizwi. Yes, hatuangamizwi. Na mstari wa 10 anasema siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Hapa nakumbushwa scenario ya Paulo alivyokuwa anaomba Mungu kwamba ule mwiba uliokuwa katika mwili wake uondoke, akamsihi Bwana mara tatu. Na hapa tunazungumzia mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, mwenye upako, aliofanya mambo makubwa ya, lakini ule mwiba haukutoka. Kwa hiyo swala nyingine, wakati mwingine sio swala la kwamba yale maumivu yatoke, swala linakuwa kwamba ni neema ya Kristo. Tunaona Paulo alipokuwa katika kumsihi Mungu, ule mwiba haukuondoka, na Mungu akamwambia kwamba neema yangu inakutosha, kwa sababu nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu. Kwa hiyo ni sawa na hapa haya maandiko yanaposema kwamba siku zote katika mwili tunachukua kuuawa kwake Yesu. Kwa hiyo hayo unayopitia magumu na nini, unachukua kuuawa kwake Yesu Kristo, ya kwamba okay, pamoja na kwamba haya yote yanatokea, but I'm not giving up. Sitashawishika kufanya uovu ili nipate mlango wa kutokea, ili nipate nafuu. Nitaendelea kumtumaini Kristo hata katika haya mateso, kama ilivyokuwa kwa Kwa kina Daniel, Shadrach, Abednego na Meshach, ya pamoja na kwamba waliambiwa waabudu miungu ya Babeli, mfalme, miungu ya kigeni, lakini hawakusujudia ile miungu. Walisema yani, hata kama mnatuua hatutaabudu miungu ya kigeni. Walikuwa tayari kufa. Ina maana wanabeba mauti ya Kristo katika miili yao ili kwamba utukufu wa Kristo udhihirike kupitia wao. Na tunaona Mungu alijiinua, Mungu alijiinua, walipita kwenye moto, ule moto haukuwaangamiza. Na tunaona kwamba mfalme akatangaza Mungu wa Daniel na hawa wenzake ndiye Mungu atakayeabudiwa kuanzia hivi leo. Na wale adui zao walitupwa kwenye ule moto, na hata kabla hawajafika kwenye lile tanuru, ule moto tayari ukawa umeshakula na kulamba, umewaharibu kabisa. Kwa tunachukua mateso na maumivu katika miili yetu katika imani ya kwamba hatukati tamaa, hatumwachi Kristo, hatuachi kulitumainia neno la Mungu, na uzima ule ambao tumebeba ndani yetu unapata kudhihirika hata katika mauti, hata katika magumu tunayopitia. Tunaposimama katika imani na kumwamini Mungu, basi uzima wa Kristo eventually unadhihirika kupitia huo udhaifu, kupitia magumu ambayo tunakuwa tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani unapitia, sijui umepoteza nini, sijui, lakini ninachojua ni kwamba katika hicho unachopitia ukidumu katika imani, basi eventually uzima wa Kristo utadhihirika. Yes, na ujue ya kwamba pamoja na kwamba unagandamizwa, you will not be crushed. Utaona hofu, lakini tumaini, imani yako, hautaona shaka, imani yako itabaki katika Kristo Yesu. Pamoja na kwamba watu watakuwa wanakuwinda, lakini ya kwamba Mungu hatakuacha peke yako. Hata katika bonde la uvuli wa mauti atakuwa pamoja na wewe kukusaidia. Haleluya! Yes, hold on to faith. Usiache imani, usiache kumtumainia Kristo. Na kama unaangalia hii video haujampa Yesu Kristo maisha yako, unakosa uzima, you are missing life. Kwa sababu this means mambo magumu yakija kama hivi, ukiwa pressed kwa sababu hauna tumaini, utakuwa crushed. Utakuwa crushed. Mambo magumu yakija, utaona hofu, utaona hofu, na tunajua hofu ni muuaji mkubwa. Yeah, hofu inamaliza kabisa. Yes. Kwa hiyo muamini Kristo. Ninatoa wito, ninakukaribisha katika familia ya Kristo ya kwamba umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukanitafuta DM, unaweza ukanitafuta kupitia contacts kwa YouTube, kuna contacts. Lakini pia ukiona kuna namna nyingine unaweza kufanya, tafuta kanisa ambalo wanamwabudu Mungu wa kweli. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini, hata kama ni Mkristo lakini ulirudi nyuma, tafuta kutengeneza na Mungu, tafuta mtumishi ambaye atakuongoza katika sala ya toba, ili sasa uweze kufanya kutengeneza na Mungu, umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Basi tumshukuru Mungu kwa neno. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kusema na sisi. Asante Roho Mtakatifu kwa neno la uzima. Basi litujenge, lituimarishe. Yes, tutembee katika nguvu na katika uweza, tukijua kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda, na ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuishinda kwa huo ulimwengu ni hiyo imani yetu katika Kristo. Tusaidie Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Basi kama hauja subscribe kwa channel yangu, please subscribe, lakini Share the message with other people. Tunahitaji ujumbe wa matumaini, habari njema. Yes, maisha yana mambo mengi, na kama hauna kimbilio ni hatari sana. Yes, wanadamu wanaweza wakakuangusha, they can let you down, they can disappoint you, lakini Mungu wakati wote yuko kukusaidia. Ni kama amefungua, he's stretched his arms waiting for you to come back, aweze kukukumbatia, aweze kukusaidia. Basi Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. We love you and God loves you more. Amen.